Sasa mbea wa taifa ama mbea wa jiji anayejulikana kwa jina la Juma Lokole bwana ameweza kutoa neno katika ndoa hii ya Paula mtoto wa Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba kuna picha ambazo nazo Juma ameonekana naye pia akiwa ni mshiriki katika hiyo harusi ambayo Paula alikuwa akifunga na huyo Mr. Ali na kubadilishwa jina na kuwa Mrs. Ali hivi sasa. Sasa Juma Lokole bwana, kuna moja ya picha ambayo kama unaiona inapita kwenye hiyo screen yako hapo, hiyo ni picha ambayo Juma yuko na Paula, yuko na mama yake Kajala Masanja. Sasa tunafahamu kwamba Juma na familia hii wana ukaribu mzuri kabisa, wana ukaribu ambao ni tofauti na familia zingine, tofauti na watu wengine. Kwa hiyo Juma amekuwa na ukaribu sana na hii familia, lakini pia amekuwa ni watu wake ambao akizungumza nao mengi na akiwapa ushauri katika mambo kadha wa kadha, na hata wakati Kajala anarudiana na Harmonize, Juma alikuwa akikerekwa na alikuwa akimsupport Paula kwa sababu Paula naye alikuwa hataki kuona mama yake anarudiana tena na bwana Konde Boy. Kwa hiyo Juma alikuwa analishadadia lile swala wasirudiane, lakini pia wakarudiana. Juma baadaye tukaona kwamba akaendelea na mbinge zake, akawa tena hawezi kumsupport Kajala kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia walivyoachana tukaona Juma akabeba kispika akapita mitaani akazungumza mengi sana, akafurahi kwamba tayari Kajala ameweza kuachana na bwana Konde Boy, bwana Harmonize. Sasa Juma bwana alikuwepo kwenye hiyo harusi ama kwenye hiyo ndoa ambayo Paula amefunga. Kwa hiyo Juma alishuhudia vingi sana, Juma alitazama mengi sana, na kwa sababu Juma ni mtu wa karibu na hii familia, kwa hiyo kuna mengi ambayo anayafahamu zaidi kuliko sisi ambao tupo nje ya familia. Kuna vingine ambavyo tutakuwa tunakisia tu, kwa sababu binadamu waga anapenda kukisia na vitu kaa hizo. Kwa hiyo Juma bwana ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na hiyo ndoa ambayo Paula ameweza kuifunga. Na Juma ameweza kuzungumza mengi kwenye kipindi ambacho anakifanya pale Wasafi katika kipindi cha Mashamsham. Juma alizungumza mengi sana. Hebu tumsikilize kile ambacho Juma aliweza kukifunguka katika kipindi cha Mashamsham. Huyu hapa.
Kunani kwenye ndoa? Paula kaolewa?
Kwanza nianzie hapa sasa nazungumza kama msemaji wa familia Babu Idi.
Ndiyo.
Kwanza nianzie kwenye swala zima la kusoma. Hapa katika Mashamsham nilizungumza kuhusu Paula. Paula alisafiri na mama yake, walienda Dubai, na nia na dhumuni la safari yao alikuwa ameenda kutafuta chuo. Paula anataka kufanya kazi ya uhudumu wa ndege, kuhudumia watu kwenye ndege.
Kabadilika tena kutoka kwenye udaktari kaja huko.
Ile kule alisoma, lakini results zake zilikuwa si nzuri. Umeelewa vizuri? Na ndo yani matokeo yake baada ya kufanya mtihani kule naniliu kule Uturuki.
Result zipi sasa? Yaani alifeli tena kule kule Uturuki. Alifeli.
Kwa hiyo alitakiwa arudie tena miaka mingapi? Miwili.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Paula chuo cha Uturuki alifeli
Kwa hiyo alitakiwa kurudia miaka miwili baada ya kufeli.
miaka miwili.
Akasema sasa
Sasa huyo ndo Juma Lokole bwana, kama ulivyomsikia amezungumza mengi sana na ameweza kutoboa siri nyingi sana kuhusiana na hiyo ndoa ya Paula. So wewe kwako ni comment ni ipi mwana Bonatv ambaye unanisikiliza? Una comment gani juu ya kitu ambacho amekizungumza bwana Juma Lokole? Hebu weka comment yako na mimi nipite nayo nijue wewe pia una lipi la una maoni gani juu ya hii ndoa na una maoni gani juu ya hili ambalo amelizungumza Juma Lokole. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter. Ukokote tunajulikana kama Bonatv. Mimi ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kuwa vyedi zaidi kuliko jana. Iko hivyo tu.